Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Waamuzi 7 wameomba kutopangiwa michezo kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara kutokana na vitendo vya waamuzi kuboronga kwenye ligi hiyo kuendelea kuwa sugu. Taarifa zaidi na Priska Kishamba.
Baada ya kuwepo kwa matukio ya waamuzi kufanya vibaya katika michezo yao, baadhi ya waamuzi nchini wamekumbwa na hofu na kuwaomba shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kutowapanga michezoni kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kutokana na matokeo hayo kuendelea kujirudia mara kwa mara. Hayo yamesemwa na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Kidao Wilfred, ambaye amewataka waamuzi hao kutokuwa na uoga na kuchezesha kwa kufuata sheria kwa sababu tatizo hilo halipo Tanzania pekee bali Afrika yote.
Ukipewa kusimamia mechi ni dhamana kubwa ulionao. Ishu kubwa ni kuongeza umakini na kujiamini. Kwa hiyo ni kuwatengeneza kisaikolojia kwamba ni kazi nzuri, ni kazi kubwa na ukiaminiwa maana yake sio jambo dogo.
Hata hivyo, ili kukabiliana na tatizo hili nchini, TFF wamefanya kikao cha pamoja na bodi ya ligi na kamati za waamuzi na kufikia makubaliano mbalimbali, ikiwemo kuwajengea uwezo mara kwa mara waamuzi hao ili kuwa na ufanisi zaidi kwenye kazi zao.
Kwenye ishu za waamuzi kwamba kikubwa ambacho tumekiona ni kuendelea kuwajengea uwezo hawa vijana kwa maana ya capacity building, kuhakikisha kwamba kila wakati wanajengewa uwezo kwa maana ya ndani na nje ya nchi, kwamba tunaamini bado wanahitaji kwa kweli mafunzo ya kina kwa maana ya uwezo wao wa kuchezesha.
Kidao pia amezungumzia tuhuma za harufu isiyoeleweka katika vyumba vya kubadilishia nguo zinazoendelea kutolewa na baadhi ya vilabu.
Tumeongea na wenzetu hasa vile viwanja ambavyo vinatiliwa mashaka. Na baadhi ya viwanja ambavyo vinatiliwa mashaka maana yake kuna CCTV kamera. Kwa maana yake tutaona movement, si ndivyo, za matukio yote ya hizo mechi ambazo zinalalamikiwa. Si ndivyo? Tutapata nafasi ya kuona movement. Na kama kuna watu kwa kweli wanafanya jambo ambalo lina athari kubwa namna hiyo, ni watu ambao wanapaswa kuchukuliwa hatua kali.
Suala la waamuzi limekuwa na sintofahamu kiasi kumuibua waziri mwenye dhamana michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye ameliagiza baraza la michezo nchini BMT kufuatilia kwa kina malalamiko hayo.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangalie matokeo ya ligi kuu soka Tanzania bara katika viwanja mbalimbali, ambapo mchezo kati ya Alliance na Mbao umemalizika kwa sare ya bao 1-1, huku Tanzania Prisons wakipokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Mbeya City, wakati mchezo wa Kusini Derby kati ya Ndanda na Namungo ukimalizika kwa suluhu. Matokeo ya mchezo mwingine ni kwamba Coastal Union wameshinda mabao 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania, wakati mechi kati ya Kagera Sugar na Biashara United ikimalizika kwa suluhu. Singida United na Mwadui FC imemalizika kwa sare ya mabao 2-2, na Mtibwa Sugar wamepokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Lipuli, huku Ruvu Shooting wakipokea kichapo kama hiko cha bao 1-0 kutoka kwa Young Africans. Na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Azam na KMC umemalizika kwa Azam kushinda mabao 3-1 kwenye uwanja wa Taifa. Viwanjani kimataifa, kampuni ya wakala wa Roc Nation inayomilikiwa na nguli wa muziki wa kufokafoka duniani Jay-Z iko mbioni kusaini mkataba wa kumwakilisha mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford. Taarifa na Nurdin Kabwanga.
Rashford alifanya mazungumzo ya awali Jumapili iliyopita na wawakilishi wa Roc Nation alipokuwa jijini Miami kwenye fainali ya Super Bowl. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa England ambaye kwa sasa anawakilishwa na kaka zake Dan Rashford pamoja na Dwayne Maynard pia alihusishwa kutakiwa na wakala wa Pogba Mino Raiola ambaye ameingia kwenye mtafaruku na Manchester United na klabu hiyo haipo tayari kufanya naye kazi na wakala huyo mtukutu kiasi cha kuwakataza wachezaji wake wasishirikiane na huyo super agent. Roc Nation ambayo tayari inawakilisha Kevin De Bruyne pamoja na Romelu Lukaku imepanga kuwasaini nyota wengi watakaotamba kwa sasa kwenye mpira wa miguu. Sanjari na hilo pia wako mbioni kumnasa mshindi wa kombe la dunia la rugby ambaye pia ni nahodha wa Afrika ya Kusini Siya Kolisi.
Mwisho wa taarifa za viwanjani na Clouds TV. Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi usiku wa leo na nikutakie usiku mwema.